بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445, katika darsa ya risala Nubdhatun fil Aqidati al-Islamiyya لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Tuendelea kuzungumzia al-imanu billahi ta'ala, na tulifikia katika dalili za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabi'an wa amma adillatu al-hissi ala wujudi Allah famin wajhaini, ama dalili ambazo mtu hujua uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuhisi, basi katika wajhi mbili. Ahaduhuma, ni jambo ambalo walihisi katika huu ulimwengu kuwa yupo yule aliyeumba. Njia mojawapo, annana nasma'u wa nushahidu min ijabati ad-da'in, huwa sisi twasikia na tushuhudia watu huomba na Allah subhanahu wa ta'ala akawaitikia maombi yao. Mtu akaomba kitu fulani na akapata. Wa ghawthil makrubin, kupatiwa msaada wale walio katika majanga, walipomuomba Allah akawaondolea majanga. Kwa hiyo tusikia, tushuhudia kuitikiwa watu maombi yao na kusaidiwa wale walio katika shida. Ma yadullu dalalatan qati'atan ala wujudihi ta'ala, dalili ambazo ni za kukata bila shaka juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu, na Nuh alipotuomba huko zamani tukamuitikia maombi yake. Alipomuomba Allah kwa kusema inni maghlubun fantasir, akamtaka nusra Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukanushwa na watu wake na kumkataa baada ya kuwalingania kwa miaka 950, alfa sanatin illa 50 ama. Allah sema wa nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu, katika sura as-Saffat, walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun, alituomba Nuh tulikuwa wabora walioje wa kumuitikia maombi yake. Waqala ta'ala idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, na Allah akawakumbusha masahaba, akamkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbukeni katika vita vya Badr mlipomtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala akawaitikia maombi yenu na akawanusuru Allah subhanahu wa ta'ala. وفي صحيح البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، katika صحيح بخاري حديث أنس رضي الله عنه قال إن أعرابيا دخل يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب. Katika mojawapo wa Ijumaa alizokuwa akikhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mimbar katika msikiti wake Madina, akaja bwana mmoja bedui, Arabi bedui. Faqala ya Rasulullah halaka almalu wajaa al'iyalu fad'u Allah lana. Ya Rasulullah, mali imeangamia na mali yao ilikuwa ni wanyama, mbuzi, kondoo, ngamia.
Sema wameangamia wanyama, mali imeangamia, na watoto nyumbani wamepatwa na njaa, watu wa nyumbani wamepatwa na njaa. Fad'u Allah lana, tuombee Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana atuteremshie mvua, twahitaji mvua sisi. Farafa yadayhi wa daa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono yake juu akaanza kuomba, aomba mvua. Fathara as-sahabu amthal aljibal, mara tukitamaki hivi tukuta mawingu kama mfano wa majabali yamekusanyika. Na hii ni dalili ya wazi na masahaba wameshuhudia kwa macho yao. Aomba pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala amuitikia maombi yake. Falam yanzil an minbarihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo hakushuka kwenye mimbari yake, hatta raaitu al-matara yatahadaru an lihiyatihi, mpaka nikaona mvua, yale maji ya mvua yashuka chini ya ndevu zake. Bimaana ile mvua ikanyesha pale pale akiwa juu ya nini? Akiwa juu ya mimbar alayhi salatu wassalam. Na huu ni ushahidi wa wazi juu ya uwepo wa yule aliyeteremsha hiyo mvua ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeomba. Na hili pia si hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali akawafundisha umma wake kuomba mvua, salatul istisqa. Na hili jambo watu wakaliona, wakaomba mvua, wakaswali swala ya kuomba mvua, wakaomba mvua, na Allah subhanahu wa ta'ala hapo hapo akaiteremsha mvua. Mara ngapi? Kama hujawahi kutoka katika salatul istisqa, subhanallah, subhanallah, yani hili jambo waliona kwa macho yako. Lakini msifanye salatul istisqa kama siasa. Ikifanywa kama siasa, sasa wewe ndo utaswalisha, kisha wewe ndo utatoa khutba, kisha wewe ndo utatia dua. Yani akiwacha huyo atakasirika, nyinyi mfanya dua istisqa kama ndio pale mmaliza mtoka jua la wachoma kweli kweli, hamna kitu. Si mwaifanya siasa nyinyi swala. Basi tutakutana jamani ground ya Makadara. Sasa mrengo huu wa makhurafi wataona vibaya usipoitwa. Waitwa sasa wewe ndo utatia dua. Jamaa tia dua, jomba jiabudu la makaburi ndio latia dua. Wewe utarajia khairi gani kwa mtu muomba maiti? Alafu mwingine aje huku, mwingine aje huku, yani yafanywa kama siasa. Ndio kwetu inavyofanywa. Wakasirika wakiambiwa, lakini si ndio ilivyo? Alafu baadaye mwanzo, mbona tunaomba mvua haikushuka? Itashukaje mvua hali kama hii? Tushawaona watu waomba mvua na hapo hapo ikashuka. Subhanallah, wallahi ra'y al-aini. Kuna wakati Yemen, nakumbuka tukisoma, kulikata mvua muda mrefu sana, na pale mantiqa ambao yani kuna markaz ni mahali ambapo kuna mvua sana. Ukisikia Yemen usifikirie kote ni Hadhramaut, watu wafikiria jua nkali kote. Kuna sehemu mvua yanyesha mara nyingi, hasa upande wa shimali Yemen. Wakulima wakaja kuwaomba wanafunzi kuwa watoke waswali salatu al-istisqa. Wallahi mwamaliza kuswali hapo hapo upepo wapiga, hapo hapo mjafika kurudi nyumbani, ile mvua ya mwagika pale pale. Tushahid biainika, kwa macho yako waona. Na hii ni katika alama za wazi kabisa juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye ndiye anayefanya anavyotaka subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu. Akitaka ataiteremsha mvua, akitaka ataizuia. Kwa hapa tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiomba mvua juu ya mimbar hakushuka isipokuwa ile mvua ilikuwa yateremka. Na ikiwa Anas afikia kusema kuwa amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam maji ya mvua yatona kwenye ndevu zake, maana yake ile mvua ilikuwa nyingi, interemka mvua nyingi. Wa fil jum'ati thaniya, na ile mvua ikaendelea ikaendelea mpaka Ijumaa inayofuata. Wiki nzima yanyesha mvua, hawakuona jua, yanyesha tu. Ijumaa inayofuata qama dhalika al-a'rabi, yule yule bedui akaja tena pale msikitini, au ghayruhu, au mwingine. Faqala ya Rasul Allah tahaddama albina'u wa gharaqa almalu fad'u Allah lana. Tosha, hiyo mvua iliyoshuka sasa nyumba zaanza kuanguka na wanyama wafa, Mafuriko sasa yao. Muombe Allah tosha hiyo mvua tulioipata. Farafa yadayhi, Mtume sallam akaomba sasa tena, akanyanyua mkono. Sasa aomba kinyume na vile alivyoomba mwanzo, alikuwa yuomba mvua, sasa aomba iondoke ile mvua. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hawalaina la alaina, hii mvua iteremshe pembezoni mwetu, si juu yetu. Naendelea hii dua, akaomba iteremke kwenye majabali kule, yakaa yale maji yahitajika, sio? Fama yushiru ila nahiyatin illa infarajat, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aishiria yale mawingu, akiishiria kwa kidole chake yale mawingu yaondoka, yakafunguka. Wakitoka Ijumaa jua lang'ara kabisa. Na hili jambo masahaba waliliona kwa macho yao ridwanullahi ta'ala alayhim. وما زالت إجابة الداعين أمرا مشهودا إلى يومنا هذا لمن صدق اللجوء إلى الله تعالى وأتى بشرائط الإجابة. Na hili jambo halijawacha kuendelea la kuitikiwa dua. Na wewe jiangalie katika nafsi yako, ile siku ulimuomba Allah kwa ukweli kabisa ndani ya moyo wako, ukakimbilia kwa Allah kikweli, mangapi katika maisha yako umeona Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyia sahali? Mangapi? Ili ni jambo ambalo kila mmoja wetu alijua. Kwa akija na yale masharti ya kukubaliwa dua, basi dua itakubaliwa, ambayo ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake, na kabla ya hapo kaeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Na huu ni mlango mwingine. Na kuna risala nzuri ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala kwa jina ad-du'a al-mustajaba, kama hivyo ad-du'a al-mustajab, kitu kama risala. Ndani yake amesherehesha maneno ya Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, akieleza asbab za kukubaliwa Muislamu dua zake. Hii risala nenda kaisoma, ndogo si kubwa. Ndani yake, na tushawahi kuisomesha hapo kama sikukosea, mwanzo mpaka mwisho. Tushawahi kuisoma zile sababu ambazo au masharti ya kisheria ambayo yakipatikana basi ile dua hairudishwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Alwajhu athani, wajhu wa pili katika hili suala adillatul hissi ala wujudillah, anna ayati al-anbiya allati tusamma al-mu'jizat, zile ayat ambayo watu waita mu'jiza, miujiza waliopewa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, wayushahiduha an-nas, na watu washuhudilia kwa macho yao wale walioishi wakati ule na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, haya mambo waliyoona kwa macho yao. Na ni miujiza mingi ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, bali kadhalika kataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. Qala wa huwa qala wayushahiduha an-nasu au yasma'una biha, imma watu wameshuhudia wale waliokuwa wakati ule, ama wasikia kuhusu miujiza hiyo iliyotokea. Burhanun qati'un ala wujudi mursilihim, katika hiyo miujiza hii kuna alama za wazi za kukata bila shaka juu ya uwepo wa yule aliyewatumiliza hawa mitume. Wa huwa Allahu ta'ala, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annaha umurun kharijatun an nitaqi al-bashar, kwa sababu ni mambo ambayo yametoka nje ya uwezo wa kibinadamu. Bimaana binadamu hawawezi kuyafanya mambo kama hayo, bila shaka aliyefanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yujriha Allahu ta'ala, Allah yapitisha mambo hayo ta'yidan lirusulihi, ili kuwapa nguvu na nusra mitume wake, wa nasran lahum, na kuwanusuru mitume wake. Hapa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah atataja mifano, asema mithalu dhalika, mifano katika hayo, ayatu Musa alayhi salam hina amarahu Allah ta'ala an yadriba bi'asahu al-bahr, mu'jiza aliyopewa Musa alayhi salatu wassalam Pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha apige kwa fimbo yake bahari. Fadharabahu, kaipiga bahari kwa fimbo. Fanfalaqa 12 tariqan yabisan, ile bahari ikatengana ikafunguka njia 12 kwa idadi ya makabila ya Banu Israili, kwa idadi ya makabila ya Banu Israili. Maana walikuwa makabila 12, kwa kila kabila likapita katika njia yake. Walma'u bainaha kaljibal, na maji baina ya zile njia kama mfano wa jabali yamesimama. Ni jambo ambalo si la kawaida, maji yajulikana hayawezi kusimama, ni kwa yatamwagika, lakini yakasimama kama mfano wa majabali. Qala Allah Ta'ala: wa awhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr, tulimletea wahi Musa tukamwambia piga bahari kwa fimbo yako. Fanfalaqa fakana kullu firqin kattawdi al-azim, bahari ikatengana ikafunguka na kila sehemu ikawa kama mlima mkubwa. Bahari ikagawanyika ikawa kama mfano wa majabali yamesimama. Musa akapita yeye pamoja na Banu Israili, na kisa chake maarufa. Na hapa ndipo alipoangamizwa Firaun. Kwa Musa alayhi salatu wassalam ni katika wale ambao amepewa muujiza, na si huu tu, amepewa muujiza mengi kuthibitisha uwepo wa yule aliyemtumiliza. Wa mithalun thani, mfano wa pili, ayatu Isa alayhi salam haythu kana yuhyi al-mauta wa yukhrijuhum min quburihim biidhnillah. Ni muujiza aliyopewa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, kuwa alikuwa akihuisha wafu na akiwatoa kwenye makaburi yao wakiwa hai kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala anhu wa uhyi al-mauta biidhnillah, kuwa Isa aliwaambia Banu Israili, mimi nahuisha wafu kwa idhni ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna kitu napenda nitanabahishe hapa. Kuna baadhi ya watu hutumia mfano huu kisha wakaanza kutuletea visa vya ajabu ajabu, kisha akwambia haiwezekani bwana biidhnillah. Mfahamu sio? Kwa mfano nitawapeni mfano haya ambao nyote mwaujua, huwa mkiusikia mwacheka, lakini si ndio wanavyosema. Wasema kuna mmoja katika mawalii, hiyo naisikia leo hiyo, jadidi naisikia leo. Wali huyu alikuwa kila mwezi ana siku kama 15 hali chochote, wala hanywi maji, afunga tu. Ikifika Ramadhani basi mwezi mzima hali kitu, si usiku si mchana, hali chochote, hali mpaka ifike siku ya Eid. Sio mafahamu. Mwanzo yataka tufahamu kuwa imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil wisal. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi kuunganisha somo siku mbili tatu bila ya kula, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo alikuwa akifanya yeye khas bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo lilikuwa ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka alikuwa akiwaambia masahaba, inni lastu kahayatikum, mimi si kama nyinyi. Inni au kama qala abitu yut'imuni Allahu wa yasqini, mimi Allah anilisha na kunywesha, lakini si kula na kunywa hii chakula. Yani kwa ile raha ya nafsi anayoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada kama ile, ni kama mfano wa mtu aliyekula na kunwa aweza kupata nguvu ya kufanya hivyo, lakini mtu wa kawaida hawezi kufanya. Na hili ni jambo lajulikana hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiunganisha siku mbili, wakati mwingine siku tatu, lakini haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amfunga mwezi mzima Ramadhani hali kitu kabisa, maji wala nini.
Sasa ikiwa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na nguvu hizo, masahaba walikuwa hawawezi kufanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa takalluf, na akawakataza. Sasa akaja walii huko mbele, huyo walii huyo katika karamati zake afunga mwezi wa Ramadhani mzima bwana, mwanzo mpaka mwisho, hali hanwi. Terminator huyo kweli, si binadamu huyo, ni robot. Yawezekana vipi? Sasa hapo ndo waja hivi, lakini we huamini inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kweli inna Allah ala kulli shay'in, unni'am billah, hakuna mtu apinga hilo. Lakini tufahamiane hivi, tusidanganyane. Allah ameweka sunan katika huu ulimwengu, huwezi kuzikiuka. Ameweka njia zake katika huu ulimwengu. Nitawapeni mfano. Ashabul Kahf walivyokuwa wamelala pale pangoni, walikuwa waweza kulala vile walivyolala mpaka siku Allah atakawaamke wakaamka. Lakini Allah asema wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimali, na upande mwingine akaweka sababu nyingine, watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimali. Ukisoma katika maelezo wanaovioni haya mambo aliyoyataja Allah hapa ni katika asbab ambazo Allah ameziweka ili miili yao isiharibike, wale ashabul kahf. Yani alikuwa akiwageuza kulia na kushoto, kwa sababu kitu chochote kikishikamana na ardhi kwa muda mrefu mwisho fanya nini? Huoza. Kwa Allah akawa awapenduza, wakati alikuwa yuwaweza kuwaacha walale vile vile na aiambie ardhi isichukue chochote katika miili yao, yuwaweza. Lakini sunan Allah ameziweka katika ulimwengu, ni njia zake Allah ameziweka katika ulimwengu. Alafu jua, kila mmoja wetu ajua umuhimu wa jua katika ngozi ya mwanadamu. Kwa ikawa jua likichomoza la wapiga, na jua la jioni pia likiwa latua la wapiga wale watu walioko ndani ya pango. Ilikuwa iwaweza hata ilo jua halina kazi yoyote, ikiwa Allah ala kulli shay'in qadir subhanahu wa ta'ala. Lakini atuonyesha sisi kuwa kuna njia mimi mmeziweka katika huu ulimwengu. Kesho usije ukalala ukongoja riziki yako wala ufanyi kazi, kisha ukiulizwa useme kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Kwa hiyo wewe ongoja qalat huwa min indillah, sio wajifananisha na Maryam alayhi salam. Allah ameweka njia zake. Sasa wewe ukija ukiniambia kwa mfano, jana usiku mimi nilikuwa naruka nikaenda zangu Nairobi na peperuka nikaenda huku, kisha watu wakikwambia naona kama kidogo tunataka tukupeleke Potrizi ukaangaliwe. Ah, uamini kwani Mtume wa sallam hakuenda Isra al-Mi'raj safari? Wewe mbona utakuwa kama Makuraish wanikataa mimi nilivyokuambia? La, yule ni mtume wa Allah. Kwa usije kutuambia kuna mtu fulani alimwambia mama mmoja ashakufa kuwa wewe unsema utasilimu kabla hujafa. Mkumbuka hicho kisa? Wewe unsema utasilimu kabla hujafa, mbona unkufa? Tena Yusufu ana harara, nasema hivyo. Yusufu ana harara, nkuja mbio pale. Yule mama akaamka akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kisha akafa tena. Hiyo ndo kazi ya maulidi hiyo. Kumbe kuna advertisement itakufanywa hapa. Hiyo ndio kazi ya maulidi. Sasa sisi twasema alikuwa mbora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitamani ammi yake Abu Talib asilimu. Abu Talib aondoka duniani bila ya kutamka shahada. Kama kuna mtu alikuwa atamani Mtume sallallahu alaihi wasallam asilimu, Abu Talib. Kwa kuwa ashayaona kule mbele baada ya kutolewa roho, basi angeregeshewa ile roho akapiga shahada kisha akafa. Hakufanyiwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafanyiwa Yusufu. Simjui Yusufu, lakini amfanyiwa Yusufu. Sasa tusichezeane akili, miujiza ya mitume mkajifanya mnao nyinyi. Hamna. Msitafute miujiza ya mitume mkasema nyinyi mwaweza kufanya. Umeelewa? Maana kuna watu hapa watakuja kusema si Isa alifufua wafu biidhnillah. Hii naam, ilikuwa ni muujiza wa kuonyesha huyu ni mtume wa Allah. Mimi na wewe si mitume. Hawa ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hakuna karamati al-awliya, zipo, lakini si kwa namna hii mnafanya. Hii yenu ni kupita mipaka.
Nyinyi miujiza ya mitume mwaitaka. Waqala wa idh tukhriju al-mauta biidhnillah, kumbusha Isa neema, wakumbuka nilikuneemesha ukiwafufua wafu kwa idhni, kwa idhni ya biidhni. Wa idh tukhriju al-mauta biidhni. Wa mithalun thalithun li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mfano wa tatu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hina talabat minhu Quraish aya. Na hii tumezungumza siku tatu zilizopita manne kuhusu katika muujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupasuka kwa mwezi. Fa ashara ila al-qamar, Mtume sallam akaishiria kwenye mwezi, fanfalaqa firqataini, ule mwezi ukapasuka vipande viwili, faraahu an-nas, wakaona na macho. Wa fi dhalika qawluhu ta'ala iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Allah sema imekaribia saa kiyama na mwezi umepasuka. Katika ashratu saa, alama za kiyama moja wao ni hili lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muujiza wa kuupasua mwezi vipande viwili. Wa in yarau ayatan, na hapa ndio kusudia huu muujiza wa kupasuka kwa ule mwezi, yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Tulieleza kisa kuwa Makuraish walisema kuwa ikiwa Muhammad ametufanyia sihri sisi, basi hawezi kuwafanyia watu wote sihri. Kuna wasafiri waja, tuwasubirini, wakifika tutawauliza, je, huko walikokuwa waliuona mwezi ukipasuka? Wakisema ndiyo, basi ni kweli. Wakisema la, basi itakuwa ametufanyia nini? Sihir. Wale wasafiri baada ya zile siku walizotarajia kama ni siku moja mbili, wakaja. Walipofika kina Abu Jahal wakawa mbele kabisa, wataka kuthibitisha uongo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio? Wakawauliza, siku fulani au usiku wa kuamkia siku fulani mliona nyinyi jambo fulani? Wale wakasema sisi tumeshangaa sana, wallahi tumeuona mwezi umepasuka vipande viwili. Usawa ni wafanye nini? Si wamwamini? Abu Jahal akasema sihrun mustamir, huu ni uchawi wa kuendelea, umfika mpaka huko, mpaka watu wa huko wamfikiwa na uchawi. Wallahu almusta'an. Inad, alikuwa na inad. فهذه الآيات المحسوسة التي يجريها الله تعالى تأييدا لرسله ونصرا لهم تدل دلالة قطعية على وجوده تعالى. Hizi ishara ambazo ni za hisi, mtu yuwezi hisi haswa, anazozipitisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa nguvu mitume wake na kuwapa nusra mitume wake, ni dalili za wazi za kukata juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni katika adilla hisia aina mbili, ya kwanza tumetaja na hii ni ya pili. قال الشيخ رحمه الله تعالى: الأمر الثاني مما يتضمنه الإيمان بالله. Tumemaliza jambo la kwanza ambalo lipo ndani ya kumwamini Allah. Tuzungumzia nguzo sita za imani. Nguzo ya kwanza ni kumwamini Allah. Sheikh akaeleza namna ya kumwamini Allah ni ipi. Akataja ya kwanza al-imanu biwujudillah, kuamini kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili walillahi alhamdu wal minna tumelizungumzia mpaka tukalimaliza. Al-amru athani al-imanu bi rububiyyatihi, ay bi annahu wahdahu ar-rabb la sharika lahu wala mu'in. Kuamini ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala, utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye ndiye mola mlezi, hana mshirika na yeye wala msaidizi. Kisha akaanza kueleza ar-Rabb na kuendelea mbele. Hayo tutakuja kuyazungumzia, ishapita nusu saa, sitaki kuwachelewesha, tosheleza hiyo inshallah. Alhamdulillah, tutosheke hapo biidhnillah, tutaendelea atakavyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala katika kikao cha kesho. Naktafi bihadha alqadr, nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa alla kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.